Ladies and gentlemen, politics is a very, very interesting game. Sometimes very, very sweet. And the more things change, the more they remain the same. For those of you who have been watching the politics of Mount Kenya, one thing is very clear, that everyone in Mount Kenya, every politician in Mount Kenya is now singing one vote, one man, one shilling. It is very, very interesting if you ask me, because these are the people who were singing the hustler song hapo beleni wakisema hatupangwingwi sijui nini, na kile ambacho tunaona sasa, we are seeing a different kind of happening in the mountain. One thing that has happened to the people of the mountain, they have completely been gagged by the president. Indeed, they are like birds in a cage. Ni kama ndege ambao wamefugwa kwenye kibanda na hawezi wakatoka pale. Most of them are not even free to talk their mind. They are not even free to express their mind. And anybody who tries to raise his head anagongwa kichwa mara moja, anaambiwa rudisha hicho kichwa mara moja. Wewe ni nani ambaye unaongea? And William Samoei Ruto is a very shrewd politician. He knows very well that if there is going to be a political party in the mountain, he is finished completely politically. That is why he is very, very busy fighting Jubilee. That is why he wants to destroy Jubilee completely. When you look at the people of the mountain, wanajua vizuri sana ya kwamba hawatachaguliwa tena na chama cha UDA, na ndio sababu wanajaribu kutafuta njia ya kuondokea kile chama cha UDA, kwa sababu unajua when it becomes so hot, chura huruka. Ndio tunasema kwamba mambo yakiharibika kiura ruga, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Kumewaka kule UDA, kusema kweli kumewaka. And if there are people who will be left helpless, it is the politicians from Mount Kenya. I understand even Rigathi Gachagua has to keep on looking over his shoulder, akiangalia atasema nini, kwa sababu when you look at Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ni kasuku ambaye kila wakati lazima aibe vile ambavyo William Samoei Ruto anataka. Wimbo ni ule ule tu wa hustler, anasema hii serikali yetu na William Samoei Ruto sisi nini nini nini. And if you look at or if you listen to Rigathi Gachagua and William Samoei Ruto, you realize that there's one narrative that you have been trying to drive in the mountain. Walikuwa mara nyingi utasikia wakisema vile ambavyo walikuwa wamesukumwa. Si hao watu walikuwa wametusukuma? Si kama mimi nilikuwa nimesukumwa kabisa, isipokuwa ni nyinyi watu, si mlituombea sana. You see, that is the way they are endearing themselves to the people of the mountain now. And if you're also been very keen in the mountain, you realize that it is only Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, and Ndindi Nyoro is not very much, and Rigathi Gachagua who are talking. The rest of the people of the mountain are quiet. The rest of the governors are quiet. Just the other day, we saw Kirinyaga governor talking about a shutdown in the county government. Because you see, William Samoei Ruto had refused to release the money to the county government. Na kile ambacho tunaiona ni kwamba wengi hiyo hawakuwa wanatarajia ya kwamba Anne Waiguru angesema maneno kama yale. You also saw Gathoni Wamuchomba just the other day saying that there's nothing that William Samoei Ruto is doing, because what he's doing, hata zile nyumba ambazo anajenga, the housing projects, it was an idea of Uhuru Muigai Kenyatta. And people are also not very happy about the many roads projects that have already been abandoned. Na watu kusema ukweli, kama kuna watu ambao wanajuta sasa hivi ni watu wa Mlima Kenya. Indeed, this idea of the Finance Bill 2023 is very, very unpopular in the mountain. Very, very unpopular. Because you see, what is happening is that the Kikuyus have realized that they are the one who are going to finance the government. Kwa sababu wengi, they are the majority of them owns business. Majority of them are landlords.
Most of the landlords are the Kikuyus. Most of the tenants are Kikuyus. And now when the government comes here with the finance bill, iongeze kodi ya nyumba, iongeze nini kila kitu, basi wenye nyumba ndio ambao wataongeza pesa kwa wapangaji. Na yule mtu ambaye ataumia ni mwana Mlima Kenya, mtoto wa Mlima Kenya ndiye ambaye ataumia. Indeed, there is one group of people that is not very, very comfortable with William Samoei Ruto in Mount Kenya, the business community. The business community is lamenting. If you go to Gikomba, for instance, ukienda sehemu za Gikomba pale utapata wakisema ya kwamba sasa ukileta nguo za mitumba, I think they used to pay, I don't know how much they used to pay, but they were telling me when I was there last time that the tax has been quadrupled. Hata ndio unasikia hata majibu yanabweka kwa sababu ya vile ambavyo watu wa Mlima Kenya wamesukumwa kabisa. And until the people of Mount Kenya wajitoe, wajinasue, hakuna mtu ambaye anaweza kuwanasua pale. Kile ambacho tunajua ni kwamba wengi watalia kinywa wazi, watalia, watalalamika, watalilia chooni come 2027 if the current situation continues. Because when you look at the mountain, for sure there's no development that is taking place. And even when people think, unajua watu wengi wanafikiria kwamba ati wakati ambapo unasikia watu wanateuliwa, wengi ni Wakikuyu sijui nini nini. Kusema ukweli, wale watu ambao wanateuliwa ni marafiki wa wanasiasa, ni marafiki wa Rigathi Gachagua, marafiki wa Kimani Ichung'wah, marafiki wa hao viongozi, lakini si wote. When did you hear, for instance, the water CS talking last? Wamenyamaza wote, kwa sababu hata wale ambao walipewa jukumu la kuzozana na Uhuru Muigai Kenyatta, indeed some of them, even Betty Maina, I was shocked the other day, she was telling Sabina Chege to respect Uhuru Muigai Kenyatta. Of all people, imagine, of all people, Betty Maina, a UDA, was she the Secretary General? And she's the one who was telling Sabina Chege to respect Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa ukiangalia utaona ya kwamba sababu ya kusema hivi ni kwa sababu sasa watu wamekuja kugundua ya kwamba hata kule kuambiwa wang'ang'ane na mtusi Uhuru Muigai Kenyatta lilikuwa ni kosa la kihistoria. It was a historical error. It was a political error. It was something that should not have happened in the first place. Kwa sababu watu wanaangalia wanaona ya kwamba unapoenda katika sehemu zingine, kwa mfano unapoenda sehemu za Luo, huwezi ukawapata Waluo pale wakimtusi kiongozi wao, kinara wao. Unapoenda pahali popote pale, kwa mfano jambo moja ambalo washtua watu ni kwamba although tuliona Uhuru Muigai Kenyatta akisukumwa sana pamoja na mamake, tuliona shamba lake hata likivamiwa by the goons, majangili wakavamia shamba la mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. When you look at Arap Moi, Arap Moi pia ako na mashamba makubwa sana kule Kabarak, kule Nakuru, mahali kwingi, lakini hatukuona, we didn't see the Kalenjins invading the land of Arap Moi. We have not seen Gideon being harassed by anybody. Indeed, we have seen William Samoei Ruto rewarding these people. The people from the Kalenjin community who are in government have been rewarded. But now when you come to the mountain, watu wanaambiwa elekeza kidole chako ndani ya macho ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alikosea nini wewe? Kuna mtu mmoja ambaye nafikiri hata Kibaki, tuseme ukweli, zile barabara ambazo zimekarabatiwa katika Kiambu, Murang'a and Kirinyaga, those three counties, I tell you, hata Kibaki hakufanya hivyo. Angalia, tazama hii barabara kwa mfano kutoka Ruaka, it's a dual carriage all the way to Kikuyu, it's a dual carriage, smooth. Barabara ya kutoka Ruiru all the way to I think the northern bypass and even the southern bypass. Kama kuna watu ambao hawafai kumwelekeza kidole cha lawama Uhuru Muigai Kenyatta ni Wakikuyu. Kama kuna watu, when you look at Brookside for instance, majority of the employees there, a senior manager was telling me, majority of the employees there are Kikuyus from Kiambu, Thika and Murang'a. Those are the majority of the employees.
Na sasa kampuni hii ndio ambayo mnaambiwa ina matatizo ambayo mnapata ni kwa sababu yenu, na kwa sababu aliondoka mamlakani, mbona bei ya maziwa haijapanda? Watu wanadanganywa, wanaambiwa kwamba mnateseka, bei ya maziwa iko juu, iko chini, mnanunuliwa kwa bei ya chini kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Why does the government not give farmers minimum returns for their produce? What is happening? Where are the promises that were made to the Kikuyu community? Kwa sababu Wakikuyu waliahidiwa mambo mengi sana, waliahidiwa mambo mengi, lakini sasa kile ambacho tunaona sasa wanaogea chini ya maji, hawataki kutokeza kichwa. Huo ni ukweli wa mambo, and that is why you see somebody like Mwangi wa Iria akijitokeza hadharani na kuongea cheupe cheupe mchana mchana, na anaongea ukweli kwamba Wakikuyu ni vizuri mjinasue kutoka kwa UDA, mjinasue, na even if it means working with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua can work with Uhuru Muigai Kenyatta, and if they work together and maybe even form a very strong team, kwa sababu kile ambacho kitatokea ni kwamba come 2027, if things continue the way they are going, Wakikuyu hatakuwa na lolote. Na there will be no development in Mount Kenya. Tell me, in Mount Kenya, some of you may think that I'm against Kenya Kwanza government. No, I'm just giving a critique because we need development in all parts of the country. But tell me, which major project has been undertaken in Mount Kenya? Show me any one road that has been undertaken by Kenya Kwanza government. Show me anything. Anything. Tell me one commodity, one farm produce, whereby farmers are smiling all the way to the bank. Nionyeshe moja. Nionyeshe shule moja ambayo ni ya kitaifa ama ya county which has lowered school fees in Kenya. Show me, because what you have seen is school fees increasing day by day. Indeed, we have seen a cabinet that not even bothered, CS who are not even bothered with what is happening. Na ule wizi ambao unatokea ni wa hali ya juu sana, ni wa hali ya juu sana. We have not seen even leaders from Mount Kenya coming together and try to help their own. Unajua wanafaa wakuje pamoja, waangalie kwa mfano, waangalie badala ya kuangalia mwibaji mmoja, waangalie waibaji wote kutoka sehemu za Mlima Kenya, wajue vile ambavyo watawasaidia, sio kuingia tu pale kwenye serikali ambayo haifaidi mwananchi wa kawaida. I don't know what you think when you are in that government, when your people are suffering. I don't know what you think. I don't know what you come and tell us, the voters, because you come and ask us to vote for you. Na sasa mko katika serikali ambayo inaumiza wananchi wa kawaida. I don't know. I don't know. This is your host, Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa. Please remember to bring fruits to the people of the mountain. Mlete nyama, mlienda kuwinda. Na sasa baada ya mawindo tunataka kula nyama, mlete minofu ya nyama tufurahie hata sisi. Aga tuseme ya kwamba hata sisi tulikuwa kwenye serikali. Because you see, you cannot be in the government and you're not benefiting in any way. You're not bringing anything to the common mwananchi. You cannot be in the government, yet the government has refused one man, one shilling, one vote. Ni lini mlisikia nani William Samoei Ruto akizungumzia jambo hili, swala hili? Liyasahaulika kabisa tangu apishwe kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, hajawahi kutaja lile neno tena. Mie ni wenu, siku njema.